Mwaka huu onyesho ni kubwa kuliko la mwaka jana. Tutakuwa na wadau wa utalii wasiopungua 468 ambao ni waonyeshaji, na tutakuwa na international buyers ama wanunuzi zaidi ya 600 kutoka zaidi ya nchi 40. Na kwa siku hizi tatu tunatarajia kuwa na biashara ama kiwango cha biashara kikubwa sana, kwa sababu lengo kubwa ni kukutanisha wadau kutoka sehemu mbalimbali Duniani ili kuweza kujua vivutio vyetu hapa Tanzania, kuvitembelea na kuweza kuwa ambassador wazuri kwa ajili ya kuuza vivutio vya Tanzania. Onyesho hili litafunguliwa na Waziri wa Utalii. Tumeona utalii unakuwa. Season mwaka huu imefunguka mapema compare na mwaka jana. Kwa hiyo ina maana kwamba uhitaji wa watu au kiu ya watu kutalii ama kwenda kwenye mbuga zetu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wana hoteli mpya ambazo ni nyingi, watu wana biashara ambazo ni mpya, wanataka kuhakikisha kwamba hizi biashara wengi wanazijua. Kwa hiyo lengo la onyesho letu ni kuhakikisha kwamba zile biashara tunazoona ni mpya ama bado zina exist, tunataka tuhakikishe kwamba wale watu wengi wanapata taarifa kuhusu hivyo vitu vipya vilivyoko Tanzania, bei zao mpya, mavivutio mapya yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo kiu ni kubwa kwa sababu mambo mapya ni mengi na watu wanazidi kuja Tanzania. Maisha sasa hivi ni Afrika. Ukienda huko nje, onyesho lolote linalokosa Mtanzania kwa exhibit, wanashtuka kwa sababu Afrika, Tanzania ndio inabeba flag sasa ya tourism.
Kwa hiyo ni maonyesho kwa sababu 70% ya wateja wetu wanahusika na wanatokana na utalii. Ndio maana ni maonyesho muhimu sana kwetu. Tulikuwa tunaomba serikali yetu kama inaweza kuwapatia waandaaji eneo la kudumu ili waweze kujenga nyumba au vibanda vya kudumu ili kuboresha yale mazingira, kuepuka swala kama mvua inapotokea, vumbi, kuwepo na mazingira salama na mazuri.